Movie inaanza na kijana mmoja hivi, na huyu mwamba alikuwa anaitwa Chigara Kun. Alikuwa ni mwanafunzi wa high school na alikuwa anajulikana sana kwa muonekano wake mzuri pamoja na uwezo wake katika kushiriki michezo, yani kama kimbia. Alikuwa ni mtu maarufu kidogo pale shuleni, na vijana wote wa kiume pale shuleni walikuwa wanamuogopa, yani wanamuheshimu, lakini mademu wote walikuwa wanatamani jamaa awe mshikaji wao, yani awe anawapiga, yani unajua tena. Movie inahamia tena kwa binti mwingine anaitwa Maya, na Maya anaonekana mkiwa amesimama na anamwadmire crush wake, yani anamwangalia kutoka kwa mbali. Lakini muda huo Chagara alikuwa anafanya mazoezi ya kukimbia pale shuleni kama kawaida yake, na mademu akawa wanamshangilia vibaya mno, yani mafansi wake na yeye, si unajua tena. Lakini Maya tunamuona naye alikuwa na smile muda huo, lakini tunajua kwamba alikuwa hasmile kwa sababu ya Chagara. Kumbe alikuwa anamwangalia jamaa mwingine ambaye anaitwa Yamada, na Yamada yeye alikuwa yuko kwenye club ya theater, yani kule kwenye maigizo maigizo na vitu kama hizo. Na Yamada alikuwa ni popular na yeye shuleni pale kwa sababu ya uzuri na uhandsome alokuwa nao. Na Maya muda ule akawa anamwangalia crush wake sana ya. Akiwa amejificha sehemu nini, anamwangalia jamaa akimwagilia mwagilia maua, na akawa ameamua sasa kumwambia ukweli wa moyoni mwake kwamba anampenda na angetamani wawe pamoja. Jamaa alimwangalia binti yani Maya na kama alistaajabu fulani hivi, alafu baadaye mshikaji akakimbia bwana, akamwacha dem pale. Baadaye tunamuona Maya akiwa maktaba akiwa amepagawa, yani haelewi nini afanye, amelaza kichwa chake kwenye meza pale. Baadaye akaamua kuingia kwenye mtandao na kukuta kwamba Yamada amepost na amemwandika yeye, yani Maya, kama stalker, yani mtu anayemfuatilia. Na kuanzia hapo binti akaamua kumunfollow tu, yani for good, yani ili mambo yaishe yasiwe mengi. Baadaye tunaona Chagala naye ambaye alikuwa mle mle library akamfuata Maya bwana. Walikuwa ni classmates hao watu wawili, lakini Maya alikuwa hamkubali kabisa Chagala. Sasa jamaa akamuuliza Maya, kwa nini una huzuni hivyo eh? Na Maya akasema kwamba mapenzi kaka yangu, mapenzi si mchezo. Nimempenda mtu kwa muda mrefu sana, muda mrefu nimeinvest kumpenda, lakini huyu jamaa amekuja kunikataa kirahisi sana na ameniacha na kunikataa kabisa kabisa. Mwamba akamwambia wewe tulia, eh? Unatakiwa kusmile, to live your life. Yule demu hakujibu chochote, akageuka na kuanza kusepa. Lakini baadaye tunakuwa introduced kwa rafiki yake Maya wa karibu sana, anaitwa Suzuka. Suzuka ana guess, yani anaotea ni kwa nini Maya ana huzuni siku ile. Anapatia na kusema kwamba oya, nadhani Yamada amekukataa ndio maana unajisikia na huzuni sana sasa hivi. Alikuwa amepatia, lakini hapa tunaanza kujua kwamba Suzuka na yeye kumbe alikuwa na mapenzi kwa huyu binti kwa muda mrefu sana, na wamekuwa marafiki tangia watoto, na jamaa amekuwa akimpenda huyu demu tangia watoto, lakini tu hajawahi kumwambia. Baadaye Maya akawa anarudi nyumbani akiwa amepanda treni, na akawa amekutana tena na Chagara kwenye treni, na Chagara akamuuliza kwa nini hausmile, mimi nilikwambia usmile. Maya baada ya kusikia yale maneno ya Chagara akaanza kukumbuka kwamba alimpenda sana huyu jamaa, na kipindi ambacho alikuwa na smile, alismile, alikuwa akiingia kwenye mtandao na kuona jamaa akiposti video zake, picha zake, ndio kipindi alichokuwa ana smile na yeye. Lakini sasa hivi jamaa amemkataa vibaya. Sasa akajikuta analia tu, na Chagara akajisikia vibaya juu yake, na akamwambia kwa nini usinifollow mimi kwenye Instagram eh? Alafu akamwambia pia, nimekumbuka kitu, naomba tucheze game ya one sided love, na hiyo itakusaidia wewe umsahau jamaa haraka, na muda si mrefu utajikuta ukiwa uko stable na uko fresh, kwa sababu hayo maisha unayoishi sasa hivi yatakusumbua. Sasa baadaye Maya alivyorudi nyumbani, tunaona kama amelipenda lile wazo, akawa amechukua peni yake na karatasi akaanza kuandika games ambazo wanaweza wakazicheza, na ndo ikawa mara yake ya kwanza kupata attention kutoka kwa Chagara, na akihope kwamba ata move on. Sasa baadaye wakawa wamekutana bwana, na katika hiyo game wakasema kwamba kila mmoja itabidi a note down ni mara ngapi mmoja atakuwa amemuona mwenzie, yani amemnotice, mara ngapi watakuwa wamekutana kwa siku, mara ngapi mmoja ameattempt kuongea na mwenzake, lakini ni mara ngapi mmoja amekuwa akimstalk, yani amekuwa akimfuatilia kwa siri mwenzake. Wakawa wamekubali kwa sababu pia jamaa naye alikuwa anataka kumsaidia binti a move on. Sasa siku inayofuata tunaanza kumuona Maya akianza kucheza hiyo game. So kila akimuona Chagara anakuwa anaandika Na alimuona pia hata kwenye treni akawa ameandika, anaandika hadi muda. Baadaye akawa anaandika bwana, lakini kumbe Chagara yuko nyuma yake. Akamwambia, hey, unanistalk eh? Maya akashtuka akageuka. Akamwambia, wewe game yetu imeshaanza, unashangaa nini? Sasa baadaye tunaona hao wawili wakiwa wanatembea pamoja, na mwamba Chagara anamwambia kwamba sikiliza wewe, mimi naweza nikakusaidia sana na nikakufanya usahau kila kitu. Lakini Maya akamwambia kwamba utawezaje kunisaidia mimi nisahau kila kitu sasa eh? Akamwambia sikiliza, inatakiwa uanze kufanya vitu vile ambavyo mimi ninavifanya. Kwa mfano mimi kila siku asubuhi ninakimbia kilomita kadhaa, na wewe inabidi uanze kufanya hivyo. Umeona? Sasa ilipofika siku inayofuata tunamuona Maya naye akawa ameamka asubuhi sana mapema, ameanza kufanya jogging, anakimbia na yeye kumfuatiliza mshikaji. Akawa amekimbia kweli, yani amekimbia kwa muda mrefu sana kiasi kwamba hadi akajiumiza mguu wake. Na siku ile wakati anaenda shuleni ikawa ni ngumu sana kwake kwa sababu akawa anatembea kama chiba. Anachechemea mguu rafiki yake. Baadaye rafiki yake Suzuka akatokea na kuanza kumsaidia pale. Akamsaidia mpaka darasani. Na darasani tunamuona Maya akiona zawadi nyingi sana kwa Chagara, kutoka kwa mafansi wake, yani madem mbalimbali na vitu kama hivyo. Na hilo jambo lilimuingia moyoni sana, likamuona huyu jamaa yuko special sana. Na akaanza kujiuliza kichwani kwamba huyu jamaa ni popular na anapata attention kubwa sana kutoka kwa madem. Na alivyoendelea kusimama pale na kumwangalia jamaa huku akismile sana, Suzuka akamwambia, oya vipi ushaanza kumpenda Chagara nini? Akati jana tu umetoka kuumizwa, sasa hivi unataka kumpenda Chagara tena? Lakini Maya akasema hapana, sisi ni marafiki tu. Basi ili kuendelea na game, Maya akatoka na kwenda kumfuata Chagara baada ya masomo, na jamaa alikuwa anacheza mpira kule, lakini akati anashangaa shangaa pale, ghafla accident ikatokea, akatandikwa na mpira wa kichwa kudadadeki, akaanguka chini puu kama zigo, akawa amelala chini pale, lakini Chagara akaja na kumbeba, akampeleka mpaka kwenye bomba kwenda kumsaidia kumuoshaosha vidonda vyake vile, na akamwambia mbona asubuhi ulikuwa na struggle, unatembea kama una majipu kwenye mapaja? Binti akamwambia kwamba hapana, nilikuwa nimekufuatilia mazoezi yako ya kukimbia, lakini nikaa nimekimbia sana, nikaa nimejiumiza kwa sababu sijawahi kukimbia hapo awali. Sasa nimekimbia sana leo. Maya akamuuliza Chagara, ehe, vipi sasa, unadhani nini nikufanyie? Chagara akamshika kashavu kake, abuju buju buju, akamwambia mimi napenda kufanya hivi zaidi, na akamwambia pia kuanzia sasa hakuna mtu mwingine yeyote anayetakiwa kukugusa wewe zaidi yangu mimi. Hayo maneno yakamfanya Maya aanze kuonaona viaibu fulani hivi, akaanza kubrush. Na hapo ndo tukagundua kwamba hawa wawili wote wameshaanza kupendana pendana, wajinga kabisa hawa. Wanaacha kusoma wanaanza kupendana pendana. Ilipofika usiku tunamuona Maya anapata message kutoka Chagara, na Chagara anamuinvite Maya kwenda kwenye date. Na binti naye anafurahi na kwenda huko moja kwa moja. Akamkuta jamaa akiwa anamsubiri kwenye temple. Na hapa tunagundua kwamba kuvisit temple na crush wako ilikuwa ni miongoni mwa vitu kwenye nini? Kwenye ile game yao waliokuwa nayo. Na baada ya kukutana pale kwenye temple, Chagara akamuomba binti waende kwenye date, na wakaamua kwenda kununua vitu vya kula kula pale nini, na baadaye wakaenda supermarket ambako Maya akawa ameona keyholder, yani holder ya funguo ile ambayo ilikuwa iko very cute ikiwa na kamnyama hivi, lakini baadaye akaamua kuiacha kwa sababu ilikuwa ghali kidogo. Baadaye hao wawili wakaendelea yani kwenye date yao na kuendelea kuongea, wanatembea karibu na bahari. Baadaye tunamuona Chagara akatoa ile kiholder na kumpa Maya bwana. Kumbe jamaa alinunua kwa siri pale bila Maya kuona. Akamwambia naomba uhifadhi hii na unikumbuke kwa zawadi hii hapa. Kama alimpa pete fulani hivi. Si unajua tena ukipewa pete manake nitakiwa mkumbuke huyo mtu bwana. Hilo jambo lilimfanya Maya afurahi sana, ajisikie raha. Lakini mwamba hakuishia hapo, akainua mkono wake na kuuchumu. Maya akaona aibu pale. Lakini kusema kweli lile jambo likamfanya awaze na kuanza kumfikiria jamaa zaidi, na kumuingiza kwenye mawazo yake ya kila siku. Baadaye tunamuona Chagara anarudi nyumbani kwao na mdogo wake ana notice kwamba blaza yake mood yake imefly, yani yuko na furaha nyingi. Na binti akamuuliza, bro, kwa nini una smile sana siku hizi? Na mshikaji akamwambia kwamba nimekutana na rafiki mzuri sana ambaye ananifanya niwe na furaha maisha yangu yote. Siku inayofuata tunamuona Maya pia naye akiwa shuleni tena, na yeye mood yake ikiwa iko juu sana, akiwa ameshika kale kamdoli kake huko ana smile smile kijingajinga. Lakini baadaye Furaha yake ikawa imekatwa baada ya kuwaona Yamata pamoja na mwenzake wakimcheka sana. Wanamcheka na kusema ni kabaya kale kademu vibaya mno, na wanajiuliza kalipata wapi nguvu za kuja kunitongoza mimi. Oya, huyu binti akajisikia vibaya sana, na hapo sasa akaanza kulia bwana. Lakini Chagara akawa ametokea pale akamchukua na kuwazingua wale jamaa, afu akakumbatia yani. Wale jamaa wakasema, "Hey, huyu jamaa anamkumbatia yule demu." Baadaye tunamuona Maya akiwa na rafiki yake Chika, na rafiki yake Chika anamwambia kwamba rafiki yangu, hizo game usizichukulie serious, na ninakwambia ukifall in love na Chagara mambo yako yatakuwa magumu zaidi, achana na hiyo kitu. Unajua tena wale mabesti wale marafiki wale ambao wanakuwa na wivu na kila kitu unachofanya wewe, ndo huyu anaonekana rafiki yako wa karibu, lakini hataki wewe ufanikiwe. Kumbuka Chagara alikuwa ni mtu maarufu, kila mwanamke anampenda. Sasa na yeye inaonekana labda alikuwa anampenda, umeona. Na kuanzia hapo sasa tunamuona Maya anaanza kumavoid Chagara, anaanza kumpotezea muda wote, na hajamwambia ni nini kinachomfanya amuavoid mshikaji, yani anampotezea kila dakika. Jamaa akajaribu kumfuata Maya library, lakini Maya wala hamna kitu. Lakini muda huo msichana mwingine anaitwa Miyu akawa amekuja pale, akamfuata Chagara na kumwambia tafadhali, naomba twende tukaongee, kuna kitu cha msingi sana na cha muhimu. Lakini kumbe huyu binti naye alikuwa na feelings kwa Chagara kwa muda mrefu sana, na ndio ulikuwa muda huo wa kwenda kumwambia mshikaji. Na baadaye Chagara akawa amerudi tena kwa Maya, akamwambia kwa nini unanipotezea eh? Lakini jamaa akamwambia Maya kwamba unadhani lini tuache one sided love games? Au tuache kabisa sasa hivi kwa sababu nahisi kama hiyo ndio inayokufanya uanze kunipotezea. Lakini Maya kama ameshtuka katika process ile, ghafla akajimwagia rangi kwenye koti lake la shule lile koti la suti. Sasa ili kuweza kumsaidia Chagara akampa koti lake, akati binti anasafisha lile la kwake, akamwambia haya, vaa hili hapa ile. Na baadaye tunaona Suzuka akawa amemuona Maya akiwa anavaa koti la nani, la Chagara. Wivu kamuingia jamaa bwana, akajua kabisa kwamba hapa muda unaniacha mimi, huyu demu kabla sijamwambia ataingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Ameachika tu sasa hivi, amekataliwa tu sasa hivi, lakini mimi sijamtongoza. Mshikaji yule atamchukua sasa hivi. Kakaamua kumwambia ukweli pale na kumwambia feelings zake bwana. Lakini muda huo Chagara akatokea na kuja kukumbatia binti bwana, na hilo jambo likafanya kuwe na tension kubwa sana kati ya hao wawili. Wakaanza kubishana pale na baadaye Suzuka akaondoka. Maya akaamua kurudisha koti la mshikaji ili tu kupunguza tension iliyokuwepo kati ya hao wanaume wawili. Baadaye akaenda moja kwa moja mpaka library kule tena ambako koti lake lilikuwa linakauka. Akiwa kule Suzuka akawa ametokea bwana, na yeye akawa amekuja na list ya love game zake, na yeye oya pazito hapa, akamwambia nataka kucheza na wewe love game tafadhali. Akamwambia pia kwamba ungetaka kutuliza moyo wako ambao umevunjwa vunjwa na Yamata, ungekuja kwangu, kwa nini ukaenda kwa Chagara? Lakini Maya hakujibu chochote. Akavaa koti lake na kuanza kuondoka. Suzuka akamkimbilia na kumkumbatia binti kutokea kwa nyuma na kumwambia kwamba nina feelings na wewe, lakini binti akaondoka bwana bila kuongea chochote, akakimbia. Lakini hapa ndo tunagundua kwamba Maya amesha realize kwamba feelings zake kwa Chagara haziwezi kupingika, ni kweli anampenda Chagara, na akaamua kuondoka moja kwa moja kwenda kwa rafiki yake Chika na kumwambia ukweli, na rafiki yake Chika akamencourage sasa. Mwanzo alikuwa anamkataza, lakini sasa hivi akamencourage kwamba fuata moyo wako shoga yangu. Lakini pia akasema kwamba unajua kwamba Suzuka na Chagara walikuwa ni marafiki sana na urafiki wao ulikuwa ni mkubwa mno, lakini baadaye urafiki wao ukaharibika kwa sababu inaonekana hapo mwanzo hao watu wawili walikuwa kwenye club moja na walikuwa ni marafiki wa karibu mno. Baadaye wakapata misunderstanding, wakazinguana yani, na kuanzia hapo wamekuwa ni maadui yani. Siku inayofuata tunamuona Suzuka akijaribu kumfuata Chagara na kumfanya Chagara apate wivu kwa kumwambia kwamba alimkumbatia Maya na alimkumbatia kweli kweli. Na hapo Chagara akamfuata Maya na kwenda kumconfront kumwambia kwamba oya, inakuwaje tena mshikaji wangu unaanza kumkumbatia watu wakati tulikubaliana kwamba mimi peke yake ndio natakiwa kukugusa. Akamwambia tafadhali, kuanzia sasa usimruhusu mtu mwingine yeyote kukugusa wewe. Jamaa akamchum kwenye shingo pale na kumwambia kuanzia leo wewe ni girlfriend wangu. Lakini kumbe kwa mbali kuna wasichana wawili walikuwa wanawaangalia, na wale wasichana walikuwa ni wanafiki wanafiki, na Maya alipogundua kwamba wameonwa akaamua kugeuka na kuanza kukimbia bwana. Anakimbia vibaya mno. Akati anakimbia ilibaki kidogo agongwe na gari. Chagara akawa amekimbia kwa wakati na kuweza kumuokoa kwenye ile ajali. Lakini katika process jamaa akajikuta ameumia yeye na akapelekwa hospitalini na kulazwa bwana. Maya aliumizwa sana na kile kitendo kilichotokea. Ilimuuma sana kwamba kwa sababu yake yeye Chagara Ameingia kwenye matatizo makubwa hayo mpaka amelazwa, na kwa sababu alikuwa hawezi kufanya chochote sasa, jamaa yuko hospitalini, ikabidi tu aanze kumuombea, akamwombea kweli kweli, yani mpaka jamaa akafanikiwa kweli kutoka hospitalini. Siku moja bwana, ile picha ambayo walipigwa na wanafunzi wenzao Chagara akimchumu Maya ikawa imeexplode kweli kwenye mitandao rafiki yangu, yani imekuwa maarufu, yani imesambaa vibaya mno, na wakaanza kumtukana kwenye mitandao, kumwambia kwamba ni mbaya, hana sura nzuri, yani maneno ya hovyo kinoma, yani kwenye mtandao, si unajua tena mtandaoni yani. Na wakamwambia kwamba hafai kabisa kuwa girlfriend wa jamaa wa Chagara. Sasa kwenye mashindano ya shuleni, licha ya kutukanwa sana, Maya akaanza kumshangilia Chagara bwana, akamshangilia sana Chagara hadi wasichana wengine wote wakawa wanageuka kumwangalia, huyu vipi naye? Lakini na wao pia wakawa wanamshangilia mshikaji. Na baada ya hapo tunamwona Chagara akawa ameshinda kabisa yale mashindano bwana, na Maya alifurahi sana sana kiasi kwamba akashangilia hata bila kujali wale wanaofanyaje, wanaomdharau na kumtukana. So akaamua kuondoka, kujiondoa mbele yao wanaomtukana na kwenda library kama kawaida yake. Basi Chagara baada ya kuona vile, na yeye akaamua kuondoka na kukimbia moja kwa moja kumfuata kule library. Na hapo ndo tunagundua kwamba Chagara alikuwa anampenda sana Maya. Same kama vile vile ambavyo Maya alikuwa anampenda nani? Yamata. Na jamaa amekuwa akimfuatilia sana binti yani hata kabla ya kuanza hizi game zao walizozianza sasa hivi. Na baada ya kusikia hivyo binti akawa very emotional na kijana akainama na kuanza kumchumu. Kama umefika mpaka hapa mwisho, hakikisha unabofya like, lakini pia una subscribe kwenye channel yetu. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, na hii ni Movie Recap Swahili.